Hello, mambo vipi? Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesubscribe katika channel yako pendwa ya Racasta Media Online channel ambayo inakuletea taarifa za kimichezo na burudani ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kama ni mara yako ya kwanza unaingia channel hii, basi bila ya kupoteza muda, chini ya video yako hapo chini utaona maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, kisha uweze maandishi hayo na itatokea alama kengele mbele yake, bonyeza kengele hiyo ili uweze kuwa mwanafamilia wa soka ambaye utakuwa haupitwi na update zote. Naam, katika siku ya jana ilikuwa ni siku mbaya sana kwa mashabiki wa klabu ya Yanga, viongozi na wachezaji kabisa, baada ya kupokea kichapo kizito dhidi ya klabu ya Tabora United ambayo mchezo ulichezwa katika uwanja wa Azam Complex na Tabora United kuibuka na ushindi wa bao 3-1, ambapo bao la mwisho la Yanga la kufutia machozi lilifungwa na Clement Mzize katika dakika 90 za nyongeza. Sasa tangu jana kulikuwa na tetesi ambazo zilikuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii. Hii ni ishu ya kwamba kocha Miguel Gamondi anatakiwa kuondoka katika klabu ya Yanga haraka iwezekanavyo baada ya mwenendo mbovu ambao alikuwa umeonekana katika kikosi cha klabu ya Yanga kuanzia ligi ilipoanza mpaka sasa. Kumbuka kwamba mpaka sasa klabu ya Yanga imeshacheza takribani mechi 10, lakini mwenendo wa klabu za jinsi ambavyo matokeo yanavyopatikana kikweli, viongozi na mashabiki hawajaridhishwa. Sasa ilikuwa inaelezwa ya kwamba kocha Miguel Gamondi ameshikia kutikavu na kuendelea kusalia katika klabu ya Yanga. Sasa katika siku ya leo rais wa klabu ya Yanga hapa namzungumzia Hersi Said ameweza kufunguka ya kwamba Miguel Gamondi ni bado yupo na ataendelea kuwepo, na hizo stori za kusema anatakiwa kufukuzwa ni stori tu ambazo watu kama watu wanaweza kaongea, lakini kama uongozi wa klabu ya Yanga bado unamwamini Miguel Gamondi kuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga. So nini mbona kusubscribe hii, niandikia hapo chini bila kusahau kusubscribe na turn on notification.